Watu kwenye masession wako wanasema tu, Yesu Bwana Mungu aliye hai, tutendee Bwana, wewe ni peke yako mweza. Mwili umechoka, lakini kuna jitu linaibuka linasema pokea. Nakwambia omba, omba, Bwana sikia, usinyamaze, omba, usisinzie, omba. Kashiba kipara, kuna waambia zake waombe. Alafu kutoka pale anasema maombi yalikuwa ni ya nguvu sana leo. Kumbe walioko kwenye njia ndio walikuwa wanapokea maombi ya masaa 24, hakuna alichopokea. Utakaa kanisani utaona kuna watu wanapokea, wanabarikiwa, wako pale pale, kwa sababu hauko kwenye njia, uko kwenye kando ya njia. Hata kama ungaliabudu asubuhi mpaka jioni, kama uko kando ya njia usitazamie muujiza. Vuta kwenye maisha yako. Hata usipopiga makofi, mimi nahubiri, nikimaliza ninaondoka. Ndio, haleluya. Kando ya njia, kaa kando ya njia, sahau kupokea. Sahau kufanya nini? Kupokea. Bwana Yesu asifiwe. Hii tamu eh? Hasa wewe jibaraguze. Njoo kanisani vizuri, tano na pambio piga. Lakini ndugu, ukiwa kando ya njia sahau. Alafu Biblia inazungumza Mungu hana upendeleo. Kila mtu anamlipa sawa sawa. Yaani Mungu hajawahi kuwa bahili kama mpare. Anamlipa sawa sawa. Kama kuna wapare humu waseme tu revendi. Haleluya. Mungu anamlipa kila mtu. Aliye kando ya njia anapata cha kwake. Kwa sababu gani? Ataendelea kutoili, ataendelea kutabika. Anafanya kazi lakini haoni majibu ya ile kazi. Anapata kwa sababu anachokipata, anashangaa hawezi kuwa na akiba. Anashangaa kila anapopata ndio mwisho wa mwezi watoto wanaumwa. Anashangaa kila anapopata ndio shida zinapoibuka. Ni kwa sababu yuko kando ya nini? Ukiwa kando ya njia usitazamie kutembea na uwezo wa kiungu. Anasema atakapokutukuza juu ya mataifa yote duniani. Kumbe unaposikia sauti ya Mungu, ya Bwana Mungu wako, ndipo Mungu anakutukuza. Sehemu nyingine Biblia inasema ndipo utakapokuwa tunu. Unafahamu tunu ni zaidi ya thamani. Lakini mara ngapi umesikia juu ya kazi ya Mungu na maendeleo ya kazi ya Mungu, wewe ukaziba masikio yako usisikie? Alafu huku unaomba unasema Bwana nitendee, Bwana nitendee. Alafu unakuja na kawimbo kako, Bwana nimesikia kwamba umebariki wengi, bariki, nibariki na. Anakubarikia wapi wakati hujasikia? Mungu abariki watu wanaosikia. Itakuwa utakapoisikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii na kukuagiza yote ni kuamuru leo, ndipo utakapofanikiwa sana. Ukishuka huko chini anasema usiposikia, ukija anaanza kwenye madhabahu kusumbua tena. Tunatuchosha sisi hapa, tunakemea pepo. Pepo, pepo, ulikuwa huna pepo, tunakemea kwa sababu ukusikia ukaenda huko, ukapewa ukaja hapa. Mchungaji anakemea Farao, naomba maji ya kunywa. Maana ile pepo sio la mchezo. Anapiga maji. Na tena kemea sikia, wamama mko wapi? Hebu nisaidieni kwanza huko niendelee na wengine, kumbe hapa ashachoka. Kwa sababu ya mtu hakusikia. Usiposikia unaichosha kanisa, usiposikia unaichosha familia yako, usiposikia kazi yako haitaenda, usiposikia amani haitatawala. Ukisikia anasema ndipo nitakapokuwa tunu, ndipo nitakapofanikiwa, ndipo nitakapoona neema ya Mungu. Nataka nikwambie, yule anayesikia baraka za Bwana zinakuwa juu yao. 15 kitabu cha Mwanzo mstari wa 4 na wa 5, Biblia inasema neno la Bwana likamjia likinena, huyu hatakurithi, bali atakayetoka katika viuno vyako ndiye atakayekurithi. Akamleta nje akasema, tazama sasa mbinguni, kazihesabu nyota, kama ukiweza kuzihesabu, kama ukiweza kuzihesabu. Akamwambia, ndivyo utakavyokuwa uzao wako. Sikiliza, kuna mtu anasemezana na nani? Na Mungu. Umri wake umekwenda, mke wake siku zimekoma. Wakati analalamika juu ya mtu wa kumrithi, Mungu akamwambia, huyu sio mrithi, mrithi yupo. Macho ya moyo wako yakitiwa nuru, ni lazima utasikia. Sijui kama unanielewa. Hata kama mazingira yanakataa. Wakati nahamia Chanika, wengine wakaniambia, mchungaji, chukua hizo bati tukazungushe bati. Nikawaambia hivi, kama Mungu wangu aishivyo, sizungushi bati. Nimekaa kwenye kanisa la suti muda wa kutosha, nimepanga suti, nimenunua kiwanja nikaweka suti, sizungushi suti.
Chizi la kiroho limeinuka huko nchini. Nakwambia nikaanza miezi miwili ukija kuona kanisa unaweza kusema nataka nikwambie hivi, Mungu anatoa Liroma niliko huko linatembea kilomita za kutosha linaleta hela. Silijui, halinijui. Kwa sababu nimesikia. Usiposikia huoni. Na mimi nikamwambia Mungu nitakuwa mwaminifu mpaka kufa, lazima nikusikilize. Naleta mchango pale. Kwa nafikiri familia yangu haihitaji hela. Haina shida. Unafikiri sina watoto wanasoma? Lakini nikizipokea nikizitia hapa nakausha. Mama anasema hivi, sasa itakuja tunaambia tumuombe Bwana. Kumbe nina hela hapa lakini ya ujenzi. Sitoi. Nilikuwa namchekesha mama Chitete hapo, nikamwambia hivi. Nikamwambia vyombo, kuna vyombo vikaribika, tunaongea na mama Chitete kule, ananionyesha maeneo. Nikamwambia rafiki yangu nimepewa hela ya usafiri ya mtoto, nimeshaitia kwenye vyombo itengeneze, alafu nakausha. Kwa sababu nataka kusikia kwanza Bwana anasema nini. Ukisikia Mungu anasema usiende kumwambia mtu habari ya Mungu aliyosema ya kwako. Ibrahimu aliposikia kwa Bwana, sasa ni saa kumtoa Isaka, unafikiri amwambia mkewe? Unajua nini kingetokea? Mama na uzee wake kapata katoto kake kamoja, alafu mwambie eti Bwana anamtaka. Huyo Bwana ana roho gani huyo? Isaka anauliza, kuni tunazo. Mwana kondoo. Ibrahimu anampa jibu moja tu, Bwana atajipatia. Kitu ambalo macho yake linaona linaamini Bwana atafanya nini? Vipi hali na mimi sijui kwa kweli, nimemwachia Mungu. Mungu asusiwi. Kuna waombaji wana kazi ya kusema mimi nimeamua kumwachia Mungu. Umemsusia? Mungu asusiwi. Pambana. Eti nimemwachia Mungu, usimwachie Mungu. Aliyesikia hawezi kumsusia Jehova. Ibrahimu linasema tu Bwana atafanya nini? Ilipofika katia mtama, kamkunja, kaweka pale, katoa. Mbingu zikasema we Ibrahimu, kwa kuwa hukunizuilia mwanao wa pekee. Mambo matatu Mungu anatamka kwa Ibrahimu. Hakika yake kukubariki nitakubariki, kukuongeza nitakuongeza, na kukusitisha nitafanya nini? Sasa watoto wa kiume na mama zao, yaani watoto wa kiume bwana, usije ukazaa mtoto wa kiume dume ukashangilia. Wewe shangilia kama umepata mtoto, lakini usishangilie eti umepata mtoto wa kiume. Na kueleza mtoto wa kiume siku zote siri anapeleka kwa mama. Siku zote wewe mnong'oneze huku, nasikia mama baba akasema hivi. Isaka kaenda kumwambia mama yake.